Salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, naomba kwa ridhaa yako nichukue fursa hii kuwatambulisha walau viongozi wangu watano ambao ni wanajukwaa wenzangu. Mwenyekiti wa jukwaa la wanawake mkoa wa Pwani ndio mimi Mariam Ulega, katibu wangu wa jukwaa la wanawake mkoa wa Pwani, makamu mwenyekiti wa jukwaa la wanawake mkoa wa Pwani, katibu wetu msaidizi wa jukwaa la wanawake mkoa wa Pwani na mweka hazina wetu wa jukwaa la wanawake mkoa wa Pwani. Ndugu mgeni rasmi, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kufika siku hii ya leo. Pili, kwa heshima na taadhima, tunapenda sana kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa maono na mawazo ya kuanzisha majukwaa ya wanawake alipokuwa makamu wa rais. Na hivi leo tunashuhudia majukwaa haya yakiundwa sasa na mwongozo wa uundaji na uendelezaji unazinduliwa rasmi siku hii ya leo, ili kuweka sasa mwongozo wa uundwaji na uendelezaji unazinduliwa rasmi ili kuweka njia. Tunasema asante sana, kwani wengi waliyabeza na walidhani hayatafika mbali, lakini leo manufaa yake tunayaona na yanatuunganisha kiuchumi na kijamii. Asante sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Nani kama Samia? Ang'are Samia wetu, ang'are. Aidha, tunawakaribisha wageni wote waliojumuika nasi siku hii muhimu, ikiwa ni siku pekee na adhimu tunapozindua mwongozo wa majukwaa yetu kitaifa hapa mkoani Pwani. Hakika Mheshimiwa mgeni rasmi ndugu Dorothy Gwajima, tunashuhudia ulipokuja kwenye sherehe yetu ya kina mama, uliahidi na leo umetimiza. Ulisema majukwaa utayazindulia Pwani na leo umekuja Pwani. Mungu akubariki sana Mama Gwajima. Mama Dorothy Gwajima, umekuwa ukifanya kazi usiku na mchana, tunakuona huku na kule, umekuwa ukimsaidia sana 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 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakupongeza na tunashukuru sana na tunakupenda sana mama yetu. Sisi wanawake wa Pwani tunapenda kumhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba sisi wanawake wa mkoa wa Pwani tutalinda na tutaenzi majukwaa yetu aliyotuanzishia kwa kila hali ili kuweza kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu, na tuko naye bega kwa bega katika kuhakikisha majukwaa haya yanasonga mbele. Aidha, katika kuimarisha majukwaa haya, zaidi ya 50% majukwaa yaliyoundwa katika mkoa wetu wa Pwani yamesajiliwa na halmashauri zote za mkoa wa Pwani, kuanzia ngazi ya kijiji, ngazi ya vitongoji, ngazi za wilaya, na leo tunashuhudia uzinduzi huu unaenda kutupa dira na taswira chanya katika kuyaendea yale tuliyoyaanza kuyaandaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, inawezekana labda yako mapungufu katika kuunda majukwaa kutokana kulikuwa na hakuna mwongozo rasmi, lakini leo tuko tayari kupokea mwongozo wako na tunaahidi kuufanyia kazi kwa karibu, na tunaahidi kushirikiana na wizara kuhakikisha kwamba wanawake tunasonga mbele ili kuweza kujikwamua kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wanawake wa mkoa wa Pwani tunapenda kumshukuru sana sana rasi wetu aliyepita Injinia Mwanaasha Tumbo kwa kujituma na kuhakikisha kwamba anasimama nasi bega kwa bega kuweza kuunda haya majukwaa. Sambamba na ujasiri wa majukwaa ya wanawake, Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wetu wa Pwani tumeweza kuanzisha kampuni ya wanawake ya Go Mama PLC Limited. Lengo la kampuni hii ni kuunganisha wanawake wote waliopo katika majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi.